Ni mwezi mmoja umepita tangu rais wa Marekani Donald Trump ameapishwa na kuwa rais wa 47 wa Marekani, na amekuwa akifanya mambo mengi ambayo mengine yanakubalika na jamii na mengine yamekuwa yakileta vita kubwa kati ya raia wa Marekani pamoja na yeye. Lakini vita vikali ambavyo vimezidi kupingwa Marekani ni kuhusiana na urafiki wake na Elon Musk ambaye wamekuwa karibu sana, na wengi wao wanadhani kwamba baadhi ya maamuzi ambayo wamekuwa akiyafanya Donald Trump yamekuwa yanatoka kwa huyu ambaye ni mfanyabiashara Elon Musk, na imepelekea raia kuweza kuandamana na kukataa Elon Musk kwamba hawamtambui kwa sababu aliyechaguliwa ni Donald Trump, ndio anayemfahamu kama rais wa Marekani na sio Elon Musk.
The resources necessary to provide things to its citizens and not simply be servicing vast amounts of debt. So at a high level, you say
Mnamo Februari mwaka 2025, rais wa Marekani Donald Trump aliweza kutangaza nia yake ambapo alisema atawachukua Palestina takriban milioni 2 na kuwapeleka Jordan pamoja na Misri ambazo ni nchi jirani huko Gaza. Lakini vita hii imeendelea kuinuka na kuwa kubwa zaidi kutokana na pendekezo ambalo ameweza kulitoa rais huyu wa Marekani Donald Trump. Viongozi wa Kiarabu kutoka Jordan pamoja na Misri wameweza kukataa pendekezo hili ambalo ameweza kulitoa Donald Trump na kusema kwamba hali hii ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu.
I really don't know what to add to what he said, other than to say that what came out of Mr. Trump is not digestible.
Lakini waziri mkuu wa Israel yeye ameweza kukubaliana na pendekezo ambalo ameweza kulitoa rais wa Marekani Donald Trump ambaye amefahamika kwa jina la Benjamin. Yeye anakubaliana na haya ambayo ameweza kuyaongea Trump na kusema kwamba ni mapinduzi, lakini pia ni ubunifu wa hali ya juu kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza rais huyu wa Marekani.
Listening to us. President Trump and I are working in full cooperation and coordination between us. We have a common strategy, and we can't always share the details of this strategy with the public.
Lakini lengo la Rais Donald Trump kuweza kuichukua Gaza, amesema anataka kuitengeneza na kufanya uwe kivutio cha watalii, yani watu ambao wanahitaji kwenda kutalii, basi wakienda Gaza wanaweza wakakutana na yale mazuri ambayo wanakutana nayo watalii pindi ambapo wanaenda kufanya utalii. Hayo ndiyo yanayoendelea kwa sasa huko nchini Marekani. Je, Rais wa Marekani Donald Trump kwa pendekezo hili ambalo ameweza kulitoa la kutaka kuichukua Gaza na kufanya Gaza kuwa kivutio cha watalii atafanikiwa? Na vipi kuhusiana na raia ambao wanapinga vikali kuhusiana na Rais Donald Trump kuweza kuichukua Gaza na kuhusiana na viongozi hawa ambao wanatokea Jordan pamoja na Misri, watakubaliana na hiki ambacho Rais Donald Trump anataka kukifanya? Jina langu ni Nifa Alice, endelea kufuatilia kipindi hiki cha Habari kwa Kina ambapo tunakuletea kutoka ulimwenguni kote. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.